Bwana asifiwe. Haya, wangapi wamebarikiwa kwa ibada ya leo ya pamoja? Amen, amen. Na mimi nimebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana mgeni rasmi uliyetupa neno la Mungu, Askofu Amani, na pia nashukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa upande wa serikali, kiongozi wetu mkuu wa wilaya, na pia nashukuru sana kwa kuwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, na pia nashukuru sana kwa maaskofu wote ambao wamekuwepo hapa katika umoja huu wa kanisa la Arusha. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa wachungaji, nashukuru sana kwa kwaya ambazo hata ndugu yangu Askofu Otai mwenyekiti naona anaona fahari sana kwa mass kwaya na kwaya zote ambazo zimeimba. Basi na mimi nimefurahia sana, lakini na mimi nitoe upendeleo kidogo kwamba nimefurahia kale ka kijana kadogo kwa upande wa amani kidogo, na mimi nisimame upande wa amani kidogo. Yule mtoto amenigusa. Kwa nini? Kwa sababu wazazi lazima wafurahie watoto wanapomshangilia Mungu, kwa sababu wao ndio kanisa la kesho. Na sisi wazazi kama tutawainua watoto na kuwasukumia kanisani na waende Sunday school, hawatamtatiza huyu bwana. Maana naona leo ametuletea kilio. DC hapa ametuletea kilio, akasema watu hawaendi kanisani wanamtatiza. Sasa tusimtatize DC na viongozi wetu, wale watoto, wazazi mliokuwa hapa, watoto waende kanisani waimbe kama yule mtoto yule. Bwana asifiwe. Wamjue Yesu. Maana ndio kanisa la kesho lenye nguvu. Watoto kama wale hawataacha Injili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, na washukuru watu wote ambao wamekuja katika jumuiya. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa hiyo ninaomba kwamba umoja uendelee. Bwana asifiwe. Msemaji mmoja amesema kila mtu hapa leo amevunja ukuta wa dini yake. Kwa hiyo endeleeni kuvunja, msiujenge tena. Bwana asifiwe. Tusiendelee kujenga kuta, bali tuzibomoe kuta, tuendelee katika umoja kama huu. Unaleta nguvu. Angalia maandamano yale yaliyokuja. Maandamano yale yamepita barabara mbalimbali. Nashukuru sana msemaji mmoja amesema kwamba leo yale maandamano yamevunja nguvu za giza katika mji wa Arusha. Yaani kule walikopita kule, huku basi tunapita kwa amani katika mji wa Arusha. Pigieni Bwana makofi. Haya, tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe umetupa neema hii na kwa sababu unatujua kwa majina. Tunakushukuru sana kwa kutuchagua kuwa watumishi wako na pia kuwa watoto wako warithi katika ufalme wako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tunaona fahari ya Kristo asiyeshindwa, ambaye hata kifo hakikuweza kumshika. Wakati Mariamu na yule Mariamu mwingine walipokwenda kaburini wakiwa na mawazo jinsi watakavyomsaidia Yesu, Yesu alikushafanya miujiza kabla hawajafika, na wakakuta kwamba kaburi iko wazi. Yesu amefufuka, yu hai, mauti haikuweza kumshika. Na hivyo tunakushukuru Bwana kwa sababu kwa kupigwa kwako tumepona, na hata dhambi wewe umetupa msamaha wa dhambi zetu, tumeokolewa na pia tumeponywa. Na hata leo tunaamini kwamba Bwana, kila mmoja ambaye atatoka hapa akiwa mwanakwaya, akiwa mshirika, akiwa mchungaji katika kanisa lake, itakuwa uamsho kama ule wa Azusa Street 1906 in Los Angeles. Na Bwana, Iwe Asuza itaanzia hapa Arusha leo kwa jina la Yesu, na kokote watakapokuwa wachungaji hawa ambao wamekuwa katika mkutano wa umoja huu, uamsho utokee na Kristo uonekane katika mikutano yote, ukiponya, ukiokoa. Uamsho uanzia Arusha na kwenda katika taifa letu, tukiombea viongozi wetu wa taifa na pia mkoa na wilaya wote. Bwana uwabariki, na hata sasa uchaguzi utakaokuja mbele yetu na uchaguzi ujao katika mwaka ujao, tunasema asante kwa sababu wewe kila siku umeisaidia Tanzania na utaendelea kutupa amani kwa sababu tunakuamini, tunakuomba. Asante kwa yote, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Asante sana Bishop. Wakati viongozi wetu wanasalimiana, tunaomba Maskwaya waimbe. Maskwaya muimbe, simameni muimbe, alafu wakati mnasimama basi Bishop Laizer anarudia ile namba ya NMB.